When you trouble trouble, trouble troubles you. So don't trouble trouble. Because trouble will trouble you. Ndo hii hapa hii. I'm that trouble that you don't want to trouble. Because when you trouble trouble, trouble will trouble you. Things just happen in life that you get tried. Yani wewe hujai kujaribiwa, hujai kupata majaribio in your life. Kutukania watu wote kwenu na mama yako na nani na nani na nani na nani. Yani ho. I'm like, you guys are laughing. This is not a laughing matter. Mimi mwenzenu ningekuwa jela saizi. Nimesema niacheni hapa hapa Tanzania kwa sababu najijua ni mtata, ni mkorofi. Huko wazungu ndo kabisa tutakuja kupasuana vichwa, tutakuja hapa hapa. Huku kwenda kwenda kuna niponsa huku, kurandaranda huko kuzurura. Aona ukasema ugali na mlenda ukasema sio issue mwanangu, issue. Mwanangu hiyo issue. Ugali na vibamia. My friend. Weka chips kuku huko, weka ugali vibamia vidagaa weka hapo. Chips kitu gani? Hata nyumbani nakaanga. Mwanangu madakesi. So this girl, it seems like she has a problem with her husband meeting any girl, anywhere, anytime. Namwambia wewe, shukuru umebeba mtoto. Kaambia Rasta, humu ndani mimi natoka. Ila humu ndani na wewe utatoka. Kama ni usiku au asubuhi tutakutana nje. Chupa ya mwanzo nimevunja, moja imebaki mkononi. Kwa huku na chupa nusu, huku na chupa nzima. Namsubiri. Yaani anachumilia kisingizio cha mtoto to do all this. Mwache ampe mume mtoto. Afu aongee. Akili yangu ishavurugika hapo, ishashiba kwanza. Yaani ukishashiba unakuwa na ujasiri rafiki yangu, hujui unautolea wapi. Nilishiba. Nilishiba cha taifa. Ugali mlenda. Kairembea chupa ikaja kamwangukia chini ya miguu pale. Pa! Wewe utakavyokimbia mimi na wewe, unavyotaka nataka. Yaani hiyo mbaya. Yaani kuna matukio yanatokezea watu tunakaa tunaulizana how come? I'm just here minding my business. I'm not interested in any of your men, your husbands, your boyfriends. No. I think kilichonikasirisha sana why amenitukania mamangu. Like how? Unajiamini nini wewe? Wewe nani? Wewe unajua kama watoto njiti tunakuwaga korofi? Ndo mimi. Nikaa nikafikiria, ai, ude msimi ningekuwa shaniletea kesi kama ya Lulu sasa hivi na Kanumba, ningempata yuko na mtoto. Kienda polisi mwanangu, wewe ni kesi. Peace. So that was a story. I would have been niko jela na nyia debe from debe nikilia maharage ya bure kwa mchango wa pesa ya wananchi zingepatikanaje kupitia kodi? Tanzania Rama. Bye. Sio kuchekea. But what else can we do? Anywho, I want to tell you guys this story. Hii story nimeianza Insta. Insta on my stories, people are laughing and asking. Nimetoka Insta nikaingiza Snapchat. Watu wanakata mbavu. I'm like, you guys are laughing. This is not a laughing matter. Mimi mwenzenu ningekuwa jela saizi. Ningekuwa na nyia debe na kula maharage ya bure ya serikali. Hello. Kwa kupitia kodi ya wananchi. Yeye unafikiri tajiri analishwa vipi? Hivyo. This story happened, but I'm not really proud of what happened, but nimeamua to come and talk about it kwa sababu tukiangalia life is just too short. People are trying us and we get tried in different ways, in different days, by different people, by different things, or things just happen in life that you get tried. Yani wewe hujai kujaribiwa, hujai kupata majaribio in your life yani. Hello my friend, nimeshakutana na mengi. Na nahisi bado tunaendelea kukutana nao. Si ya kucheka. Should I tell you the story? Serious vo. Nyi msichukulie masiara mkawa mnacheka cheka tu hapo. Mimi mwenzenu ningekuwa jela saa hivi like 2 weeks sasa hivi. 2 weeks ningekuwa jela. Haina kujuana na nani wala na nani wala mtoto wa nani wala mwenye nani. Hapo yani hiyo ni mwanangu madakesi. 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 Yani nilikuwa nimejinunulia kesi. Yani sio nimejinunulia, yani nilikuwa nimeuziwa kesi ya bure. Bure bure. Yani ushakupewa kesi bure bure. Hello. Huku nakula viazi vangu vitamu na wapeni ubuyu. So this happened about 2 weeks ago. Yeah. Anyway, it happened in Tanzania.
Ipo Tanzania, nipo Tanzania, haya matukio yamenitokea ndani ya Tanzania. Tanzania hii ni ndogo na ni kubwa kwa wakati mmoja, unaweza kukutana na yoyote popote, anytime, anywhere, na usitegemee. So I was at a friend's place. I had gone to a friend's place. So rafiki yangu anajua kama napenda sana ugali na mlenda, vibamia. So she's like, "Mariam, napika ugali na mlenda. Nikitoka na pirika zangu, I'll pass by your place and we'll eat." Okay. Lakini hapa kwangu pia nina mgeni mtu fulani. Ah, haya poa, haina noma. Mimi sinakuja nakula na mgeni wako, mimi sina tatizo naye. Haya haya. Nimefika kwa rafiki na mimi sokwisha kwenda kisonoko, sokwisha kwenda kisonoko, sokwisha kula kula kisonoko kwenye vijumba vatu jamani. Jamani ni ningekuwa sijaenda asingenikuta haya. Yaani huku kwenda kwenda huku kwenda kwenda kuna niponsa huku kurandaranda huku kuzurura. Lakini sasa nitakataa mialiko, nimealikwa kwenda kula. Ah. Aona ukasema ugali na mlenda, ukasema sio issue mwanangu, issue. Mwanangu hiyo issue. Ugali na vibamia. My friend. Weka chips kuku huko, weka ugali vibamia vidagaa weka hapo. Chips kitu gani? Hata nyumbani nakaanga. Like what is fries? Ugali na mlenda ukanipeleka bwana. Nikafika pale nikamkuta dada na mumewe. Kumkuta dada na mumewe tunajuana, sio kusema hatujuani. Tunafahamiana vizuri sana tangu uko enzi na enzi. Yaani hatujai kuwa marafiki lakini tushakutana sana kwenye maeneo fulani amazing and not amazing, yani hivyo tuache hapo, let's leave it there. Maana na sisi tumekwenda kwenda nako. Met this girl, alalalalalalala. So the drama started immediately, like within an hour I was there. Alikuwa so insecure. Hivi kwa nini unakuwa insecure na mume wako? Mume wako wewe, drama zako wewe, why you bring them onto me? I don't even know him. Even if I met him once, not even more than twice. Mara moja kwenye macho yangu alipita. Hata jina alikupita. Hiyo sura hasikuimaka hata kwenye hii memory card huku juu. Haikushika. It wasn't even in my memory. It wasn't even locked in here. It wasn't saved. Yaani hiyo sura ningeikuta tena, yani nimemkuta kwa sababu nimekutana na watu wengine ndo nikamkuta before. So this girl, it seems like she has a problem with her husband meeting any girl, anywhere, anytime. Now those are your insecurities. That's your low self-esteem. Low self-esteem ni ya kwako wewe. Tusisumbuane. Kila mmoja na stress zake hapa duniani. Kutokujiamini kwako wewe, yani like, and it's not fair that hajiamini yeye sasa anakera watu wengine, and that's not nice. Alafu uko ugenini, huna hata star, huna stara kidogo, huna haya, una mume. And you're doing all this drama. Nyumba zenyewe nyingi zetu za daa, we know them, za kukodi kodi hivi tunavokodi maisha yetu ya daa. Kila mtu na chumba chake na sehemu yake na mambo yake like. So this girl immediately within an hour she started the drama. So mimi nilikuwa namtafuta mtu, some other guy, my friend's boyfriend ametoka nje, anatoka like nimerudi ndani kwanza nikamuuliza girlfriend wake, yuko wapi mtu fulani? Oh, si uko huko nje? Na I'm like, I can't find him. Basi mcheki nje ya geti kabisa, or maybe I was like, okay. Nikacheki pale kwenye geti sijamuona, nikaamua just to sit down kwenye kibaraza hivi somewhere like steps. Nikaamua kukaa chini kwa sababu ndani network inasumbua, so nikiwa nje network ndo naipata vizuri. So I decided to sit there. This girl out of nowhere, no, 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 before this girl mumewe alipita sasa, huyo msichana ambaye najuana naye, ambaye naye pia ni mgeni kwenye hiyo nyumba, okay, ni mgeni, sote wageni, ambaye hajiamini na huyo mume wake. Mumewe kapita, hajaniambia chochote, katoka zake nje, huyo nje ya geti. Mimi nimeendelea kukaa hapo kwenye hicho kibaraza. Yeye in 2 minutes, not even 3, in 2 minutes kapita, kaja mbio, dira kalishika, rrrr, hapa mume wako yuko wapi? Kaenda wapi? Kaambia sijui mwenyewe, sijui kapita huko nje, sijui kaelekea wapi. Mimi hata sina habari, nina simu yangu na mambo yangu. Kwani unamjua yule? Kaambia simjui, mimi ndo kwanza nimemuona, simfahamu hasa. Haya, hata hilo jina nani, hata si, yani in short simjui.
Itakuwa mmekutana, yani she felt like mimi na yule mwanamume tumepanga tukutane pale, yeye yuko ndani, sisi tuongee like me. So mimi nakujua wewe, mara unanijua, yani unanijuaje? Kunifahamu kwako nyuma kwako, yani like I used to date her brother. Let me just put it out there. Brother yake alikuwa ni mtu mmoja maarufu sana Tanzania. He was very, very, very well known in Tanzania. I just don't want to put it out there. It was in my past and I don't want to deal with it. It's in the past, man. Stories zitabaki story. Anyway, brother yake ni mtu maarufu sana. Ana hela nyingi sana, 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 sana. Yaani nikikwambia we acha tu. So because of that she felt like she wanted to attack me because of that, na kwa hajiamini kwake na mume wake kunifeel kwamba mimi ananijua, kutaka tena kunisema nini nini nini. Tangu napo ana dramas na mume wake, wana matatizo yao as it is. So kama wametaka kuyaleta huku kwangu mimi, it's like kama ana tafrani zake anatafuta mtu wa kummalizia. Kaambia mama, unanijua unanijuaje? Hebu state your business right here right now. Yuko peke yake hapo. Hakujibu kitu chochote. Naambia wewe unanijua unanijuaje? Jielewe tena, shika adabu yako, jiheshimu. Mimi nakuheshimu, jiheshimu. Kamtafuta mume wake hajamuona, karudi zake ndani mbio. Akatokea huyo mtu mwingine tena. Mimi I just left it at that, like I didn't mind, I didn't put it at heart. Yani niliacha tu hiyo story kama ilivyo hapo hapo, like kuna nini chengine, like kuna nini jipya? Atajijua mwenyewe na maisha yake. Mimi yangu tena hamsa majeruhi kichwani, maneno ya Waarabu, hamsa majeruhi tele ananipeleka na dunia. Mimi nikakaa nikwaze wewe na mume wako kibraza, yani not even my type. Like talking about type, si mbaya, he's good looking, atamshtua mtu yote out there, but unajua there's a type. Back to the story. Mimi nikaendelea kukaa pale, akatokezea huyo nimtafuta sasa, shemegi yangu, boyfriend wa rafiki yangu. Ametokezea pale, tukaanza kuongea ongea nini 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 nini. Lakini katika ongea zetu mimi nikalitonya lile jambo, nikamwambia huyo mgeni wenu alokuja mbona kama kataka kuanzisha drama hapa, kaleta drama like anafukuzana na mume, anamtafuta mume, sijui ananisaka kama mimi, anajaribu hivyo. Tukayaacha because it wasn't such a big deal. Sasa tunarudi ndani, ugali ushapikwa kwa mboga zote, mboga saba lo, sio vibamia tu, mboga saba. Tumekaa pale mwanangu, mboga saba zinapakuliwa. Sogeni tule. Mimi sili. Huyo mwenye mumewe sasa na mtoto wake, huyo mwenye madrama. Mimi sili. Hata kwani kuna nini? Mimi ndo nishasema sili. Like we were all looking at each other like what the fuck is going on? What the hell is going on? Basi tutakuwekea we kama hujisikii kula una nini zako, wewe utakula hata hiyo baadaye pia sili. Kabidi mwenye nyumba, kwani shida nini? Wewe sijui nini? Akanigeukia mimi. Kamwanza mumewe, oh kumbe mnajuana na huyu nini? Anamgeukia mumewe, anamwambia mumewe hapo, mnajuana na huyu? Yani mimi anajuana na mimi. And I'm like, tunajuana wapi? Like how? Yani huu mshangao like how? Like for real, for real. Yani kama ninavyoshangaa, yani I think kuliko nilishangaa like mnajuana aje? Wewe si ushamtomba huo? Sasa hiyo kauli mimi kama niligeukia. We dem, we vipi we? Au kwa sababu unanifahamu huko nyuma, kwa kipi kikubwa mimi mumeo usataka kusema anitombe? Kwa kitu gani kikubwa? Mimi nimemwona nikamwambia wewe alafu una bahati kweli wewe, ningekuchapa saizi. Una huyo mtoto wako mchanga na mtoto kama miezi 3 hivi au 4. Kambeba. Kaambia wewe shukuru huyo mtoto tu. Na kaendelea kumshika mtoto. Kaambia yeye Rasta nipakulieni chakula changu mimi ndo zangu. Afu wale wanaume walikuwa pale akanambia mama hataki nini nini wala nini, afu mimi sipendi mambo mengi. Tutoke nje, tukatoka nje. Kaambia bwana mimi nimejia moja, sijajia 11, nipakulieni ugali wangu ni ile hapa. Pako ugali wangu nakula. Wao wako ndani sasa. Wanakula.
Mimi hata sijamind mwanangu. Mimi si nimejaa msosi. Nimekaa peke yangu nje uani nakula kwenye sahani, yani peke yangu rafiki yangu gizani, hata sina habari, nimewasha tochi yangu, yani sina habari. Nakula nakula nawasikia ndani. Anaongea tu mwanangu demu anakichana tu. Anakichana tu ndani anakirapu. Alafu anakunya mbaya mbovu. Sielewa. Fresh poa. Wakamaliza kula wao, mmoja akaja nje. Bwana mimi nakula fasta fasta mwanamume. Sipendi kelele. Mwanamume mwingine rafiki yetu pia. Sipendi kelele sijui nini nini. Poa. Akaambia wewe unavyokunya hizo mbaya mbovu. Asione kama siwezi kumjibu au nashindwa kumjibu. Niko ugenini kwa watu. Mbali na hivyo, mimi mwenyewe, yani mimi kama Mariam, najiheshimu na kujistahi sana. Yaani naangalia kwa nini kagombana na mtu. Wa aina gani, sababu gani? Mwanaume ambaye si wangu, si type zangu, hanishtui, hata hakinishtuki. Hata maji hanitoki. Hata kijasho cha meno. Hata kijasho cha meno hakitoki. Kaambia subiri. Namaliza hizi tonge zangu za mwisho za ugali nakuja huko. Ama msilianzishe nini? Naambia mimi silianzishi. Lakini naenda kumjibu tu. Lakini namjibu kistaarabu. Nikaingia ndani. Shamaliza kula. Kaambia demu, unazingua. Alafu unavyozingua unamdhalilisha mumeo. Unamtukana mbele za watu hadharani, mbele za watu ugenini. Nani anakamata? Ina maana hivi watu wanavokaa akasema kumbe ni kweli. Huyu mwanaume atachoka. Atakuandikia talaka aka kukimbia kuachi na mtoto, sio ni sababu mtoto. Kama dakika 3 hivi kaka kimya kwanza. Kaka kimya. Nikamwambia wewe, huwezi kumuuliza mtu kistaarabu. Sawa, una wasiwasi na mumeo. Umeniona mimi. Zungumza kistaarabu. Hata kama ni kwa hasira. Usitumie tu lugha chafu, mjui mtu na yeye ukoje kichwani au ana nini. Mnakuja kumalizia na matatizo yenu hapo, mnakuja kuleteana kesi za Lulu na Kanumba hapa. Ndio hayo. Na umebeba mtoto. Nikamwambia wewe, shukuru umebeba mtoto. Bado anaendelea kuongea mbaya mbovu kwa kuongea live, haja kutomba, haja kutomba, afu kanitukania mamangu live. Afu namwambia bado anatukana mbovu mamangu. Kaambia Rasta, humu ndani mimi natoka. Ila humu ndani na wewe utatoka. Kama ni usiku au asubuhi tutakutana nje. Yaani hapo sasa hapo sielewi. Yaani hapo sielewi. Hapo sielewi. Mimi mwenyewe na stress zangu, na mambo yangu tele. Since 2020 imeanza, I've been looking forward to this year. Mungu atakachonijalia na Mungu alichonijalia pia nacho nakishukuru, ni alhamdulillah. Nasema ni mitihani mikubwa. Yaani nikikwambieni ni ndugu yenu, mdogo wenu hapa, nihurumieni tu. Like I'm just living. We all need to put our heads and our shoulders back and our heads up high and keep on walking. And that's what I'm doing. I just have to keep on walking. Unaona kuja huko na mambo yako unatafuta kunitafutia mimi kesi. Nimemsubiri nje. Kakamata chupa mbia hizi mbili za safari. Kapita mume, nikamwambia namsubiri. Ah, so hivyo sijui ni nani nini nini. Kampitisha mume pale, kamzuia. Mkewe kamzuia. Mpaka wamesogea mbele. Kwa kusogea mbele tu. No, kabla hajasogea mbele kwanza nilibanja chupa. Ndio sababu ya mume kunishika. Chupa ya mwanzo nimevunja, moja imebaki mkononi. Kwa huku na chupa nusu, huku na chupa nzima. Namsubiri. Yaani ninavyohadisia you guys mnaweza mkafikiri ni masiara, but I can't even picture the look I had on my face because all my friends never thought I could do such a thing. Afu mama mwacha na mtoto. Nikamwambia anachumilia kisingizio cha mtoto to do all this. Mwacha mpe mume mtoto. Afu aongee. Mbona mpe mume mtoto?
Wamesogea mbele bwana, mimi akili yangu ishavurugika hapo, nishashiba kwanza. Yaani ukishashiba unakuwa na ujasiri rafiki yangu, hujui unautolea wapi. Sijui tu, maana watu wanauliza mama ujasiri umetolea. Nilishiba. Nilishiba cha taifa. Ugali mlenda. Kama cha konyagi kile. Movie hivyo, alafu yuko usiku noma. Kairembea chupa, chupa ikaja kamwangukia chini ya miguu pale. Pa! Ah, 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 ah. Kandusha chupa, kandusha chupa. Anaambia mume sasa, mume wangu nenda kampige. Bwegeni. Wewe si ndio unaitukana afu na mtuma mume ndio nenda kampige, kwani nimemrushia chupa mume, si nimekurushia wewe? Yaani nakuonyesha kama sikuogopi. Wewe utakavyokimbia mimi na wewe, unavyotaka nataka. Yaani hiyo mbaya. Unavyotaka nataka mtu kisha kuwekea hiyo statement. Sina hasara. We mwenye mwanao ulokaa unachokoza chokoza watu, in the end ukai ukafikiria what might happen hata kama una mtoto. Maana kuna wengi wanakuwa na akili za uchizi, wanawake wanatumilia kwamba nina mtoto siwezi kufanya kitu. My friend, unaweza ndo, yani kuna matukio yanatokezea watu tunakaa tunaulizana how come anamfanyaje na mtoto, like amekupeleka to the extent you're on the edge, on the brink, yani last step ndo basi tena umeenda. Kakasha kutukania watu wote kwenu na mama yako na nani na nani na nani na nani. Yani, ho. Hii subiri kwanza, msubiri kwanza shogangu, msubiri kwanza. Sisi ni wandazimu lakini we don't go out doing that. When you come for trouble, when you look, when you trouble trouble, trouble troubles you. So don't trouble trouble. Because trouble will trouble you. Ndo hii hapa hii. I'm that trouble that you don't want to trouble. Because when you trouble trouble, trouble will trouble you. Yani mimi mwenyewe ilivyomalizika election, wakaondoka, yani lakini baadaye mwenyewe nasikia kaka I realize kwamba kwa nini nimemtukana, yani I shouldn't have done all that, mama yake and all that. Hata kama ni yeye nimeshtukizia. Kumbe bwana mumewe nilishakutana naye as I said before somewhere without her. Mume alikuwepo tu, alikuwepo da siku hiyo without her. So with the friends, huyo girlfriend, huyo friend wangu mimi wa mwanamke alopika huo ugali mwenye nyumba yake na mumewe wanajuana na huyo. So that's how we, yani it's a clique. So in the end mtameet to somewhere. So anywho, because of that, she used that kwamba mume hajamwambia mimi nimekutana na mtu fulani and I guess I'm well known and people, one of the insecurities, some of them when they hear of me or see me or like what's up, me, I'm just here minding my business. I'm not interested in any of your men, your husbands, your boyfriends, no one. Don't trouble me. I don't want any trouble. Men, mimi, I was raised in the streets of Mombasa, Kenya, mtaa unaitwa Floringi. If you want to know where I was raised, I was raised in Floringi. Jamani wa Mombasa, wa Kenya, wote wanaijua Floringi. Who don't know Floringi? Nimesoma kuanzia darasa la kwanza mpaka form 2 Floringi. So it's in my blood, man. Alafu it's in my blood, my family, sote. Women in my family, we just don't take shit from anyone, whether it be man or woman. Ndo kabisa. Manake tutaendana sawa, bora hata mwanaume. So the only thing kilichonikasirisha sana, why amenitukania mamangu, like how unajiamini nini wewe? We nani? You just go around insulting people's mother. Wewe unajua mamangu kapita uchungu gani mpaka kunizaa mimi? Wewe unajua kama watoto njiti tunakuwaga korofi? Ndo mimi. Mamangu mimi kapata shida mpaka kunizaa. She gave birth to me at 7 months premature na kilo 1 tu. Hata kilo 2 sijafika. Kilo moja sijui nukta mbili, not even a kilo and a half. Premature, damu yangu imechanganyika, I'm blue, I need oxygen, I need blood, I have a fever, I have an infection ya mkojo nilioipata kutoka kwa mamangu. Mamangu at the same time alikuwa ameshona fuko la uzazi when she was 4 months pregnant so that I live. Hakutaka kutoa mimba. And my dad was begging my mother, "Umi, toa mimba utakufa." My mom was in bed rest kuanzia na mimba miezi 3 mpaka miezi 7 na nizaa mimi. Siku alotoroka hospitali ndo siku alonizaa mimi. And you, my friend, you just coming out here unanitukania mamangu tu. Just like kuna sababu, okay. Kulikuwa kuna politics, kulikuwa kuna dunia, kulikuwa kuna ulimwengu, kulikuwa kuna Tanzania, kulikuwa kuna nani na nani.
Tumevipitia mingi hapa nyuma, tumetukanika. I don't mind. I don't mind. But you, I know you, bitch. No. I'm having none of it. Yani if I know you, just know that I'm having none of it. Sikuogopi. Kama you feel, kama nimekurespect that much, alafu umefeel kwamba unanivunjia mi respect, haijakutosha, you can't and disrespect my family, my parents, alafu unafuata you disrespect my brothers. No, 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 my friend. Utajuta. Utajuta. Me, I've turned on family because of my mom. So don't try me. Yani this girl. Yani mimi mwenyewe nikakaa nikafikiria, ai, huyu dem si mimi ningekuwa shaniletea kesi kama ya Lulu sasa hivi na Kanumba. Mambo ya kusukumana, sijui tumepigana, sijui tumefanyana nini, sijui kawaje kawaje, mtoto watu kaishia maisha yake, kapoteza kijingajinga, jambo lishapangwa na Mungu. Unajua kuna mambo mengine Mungu akisha ndo amepanga. So many, all these things happen because God has willed them to happen, whether it be good or bad. Mungu ndo kashapanga iwe. Ndo ishakuwa na itakuwa na yataendelea kuwa, yasokuwa haya yatakuwa, because God has willed them so. Mambo mengine aisee kwa kweli ni kutafutiana kesi. Yaani mimi ningekuwa nina kesi kubwa kwa sababu ni yule demu ningempiga chupa. Ile chupa hata kama isingemvunjikia mwilini lakini ingempata. Yuko na mtoto. Kienda polisi mwanangu, hiyo ni kesi. So unaweza ukapigwa hata attempted murder. It doesn't matter on what degree, but it could be if they got a strong lawyer, if they got a good mind up here hata wao wenyewe, or they've got good people to back them up in the legal system, wakawapa points. Mwanangu unaenda ndani. Yani I was like, my life would have just been 20 something years of my life ingekuwa ishaenda just down the drain just like that, ningeishia jela. Hata ningekuja kutoka nitoroshwe nipelekwe wapi, like that would have been another case. Yani ni shida, sitaki kwenda kuishi kwengine. Mimi nimesema niacheni hapa hapa Tanzania kwa sababu najijua ni mtata, ni mkorofi. Huko wazungu ndo kabisa tutakuja kupasuana vichwa, tutakuja hapa hapa. Waafrika vichwa ngumu, tutakoma huku. Kuna vichwa vigumu vyetu mwenzangu. Tupigwe na jua hapa, baadaye tuvimbiane sote fresh. Waafrika wenzangu, ndugu zangu, tutazikana tu. Huko watanzikana ni mimi. I'm done, man, I'm out. Peace. So that was the story. I would have been niko jela na nyia debe, haredebe, haredebe, haredebe. Nikilia maharage ya bure kwa mchango wa pesa ya wananchi zingepatikanaje kupitia kodi? Tanzania Rama. Bye.